Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, ndugu zangu wasikilizaji. Mimi ni Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga, mhudumu katika huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai Mpya, ujumbe mpya, Kiriba Kipya ni huduma mpya ambayo ndio hii ambayo inaitwa huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Sasa kama divai mpya ni kiriba, kama divai mpya ni ujumbe mpya, kwa leo basi ujumbe mpya ni nini? Ujumbe ambao tunakwenda kujadiliana leo unasema kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Simple. Kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Ni wazi. Yamkini ninapozungumza namna hii, nadhani ni dhahiri kwamba ni kwa mimi ambavyo nimeona katika jitihada yangu ya kuishi maisha matakatifu. Maanake ningependa hakika niwashuhudie kwamba mimi ni kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote ninataka kuishi maisha matakatifu. Na siku zote nimejihoji kwamba je, kuishi maisha matakatifu ni nini na kukoje? Nikilinganisha na maelezo ya maandiko matakatifu yalivyokaa kimchanganyiko, nataka nikueleze. Kwa nini nasema kimchanganyiko? Nitaeleza. Kuna andiko moja linasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno ya Biblia. Mithali 29:19. Haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno tu haya ya Biblia, kwa maana hata akiyafahamu haya maneno yote ya Biblia hataitika. Sasa inapofikia hapa inanitisha mimi. Uifahamu Biblia sana, maneno yote uyafahamu vizuri, lakini ati bado hutaitika. Ndipo akasema katika mstari wa 18, hiyo Mithali 29:18, akasema pasipo maono watu huacha kujizuia kuenenda tofauti na maneno wanayoyajua. Huacha kujizuia. Kwa kinachotufanya tujizuie ni maono. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa kumbe kinachotufanya tujizuie ni maono, ndoto na maono. Sasa angalia, ndoto na maono ndio yanayotuwezesha kujizuia yale ambayo neno la Mungu tunalolijua tumeshindwa kulitendea kazi. Kama vile haitoshi, katika Yohana 15 mstari wa 5 Biblia inasema wazi kabisa, Yesu anasema, yani Roho Mtakatifu anasema, pasipo mimi hamuwezi kulifanya neno lolote. Pasipo mimi hamwezi kulifanya neno lolote. Roho Mtakatifu. Siku za mwisho tamwaga Roho Mtakatifu juu yenu, mtaona maono, ndoto, mtatabiri. Bali Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 na 18. Sasa kama ndio hivyo, sasa angalia wokovu ulivyo mgumu. Watu hushika Biblia na kuipiga Biblia, Biblia tu bwana, Biblia tu bwana. Lakini Biblia inasema hiyo, inasema no, haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa Biblia tu, kwa maana hata kiyafahamu hayo maneno hataitika. Sasa kama ndio hivyo, tufanye. Roho Mtakatifu akaja akasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa watu hujizuia tu kwa maono, ndoto na maono. Sasa ikoje sasa hiyo? Ni kwamba kama kuna jambo unalijua kwamba Mungu kalikataza, tuchukue mfano mwepesi, kutukana tu, kumtukana mtu tusi, Mungu anasema hapana, ni makosa. Sasa wewe watu wanakukwaza, unachukia, unatukana tu. Jamani, watu wanakukwaza, unachukia, unatukana tu. Kumbe hiyo inageuka kuwa dhambi ikuzingayo au tendo la dhambi likuzingalo. Matusi, tendo la dhambi likuzingalo. Sasa kama unatukana wakati unajua kwamba kutukana ni makosa, kama unaiba na unajua kwamba kuiba ni makosa, kama unasema uongo na unajua kwamba kusema uongo ni makosa, sasa dawa iko wapi? Kwani unapokwenda kusema kwa Mungu, Mungu nimekosa, nisamee, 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 nisamee. Kuna makosa aina mbili. Kuna makosa tuyafanyayo tukijua kabisa kwamba hili ni kosa, Mungu nisamee mzee, nisamee, nisamee. Na kuna makosa ambayo tunakosa bila sisi wenyewe kujua kwamba ni kosa. Sasa kwa maono, ndoto na maono, ndio Roho Mtakatifu anakuja kuambia hicho ulichokifanya ni makosa mbele yangu. Bila ndoto na maono hutakaa ujue jambo ambalo hujui kwamba ni kosa. Hutakaa ujue kwamba unachokifanya ni kosa kwa sababu hujui kwamba ni kosa mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja kukueleza. Na haya huwa ni kwa viwango vya utakatifu. Sasa kwa hiyo pale ni kama msisitizo kidogo kwamba wote tunataka kuacha kufanya makosa mbele za Mungu, kuenenda na matendo ya dhambi. Nasema matendo ya dhambi. Tunawezaje kuachana na matendo ya dhambi? Sasa katika kitabu cha Petro sura 4 mstari wa kwanza, Petro wa kwanza 4:1, Petro wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza anasema, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, na sisi tujivike nia ile ile ya kuteswa katika hii miili yetu, hii miili yetu. Kwa maana ati yeye aliyeteswa katika mwili wake, huyo ndio kaachana na dhambi. Unaona, sikiliza hapo. Aliyeteswa katika mwili wake, huyo ndio kaachana na dhambi. Sasa wewe umeteswaje katika mwili wako? Katika mwili wako. Ndugu yangu, nataka nikueleze ukweli. Kuteswa katika mwili wako ni kunyima mwili wako ugali, ni kufunga. Na mtu asikudanganye akakupotosha vinginevyo. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa Kristo alifunga sana, nasi tujivike nia ile ile ya kufunga sana. Kwa maana wanaofunga sana ndio hao wameachana na dhambi. Kama haitoshi, Yoeli 2:12, maandiko yanasema wazi pale kwamba nirudieni kwa njia tatu, lazima zote ziwepo ndio umemrudia Mungu: kwa kulia, kwa kuomboleza na kwa kufunga. Ukitubu tu ukalia, yani ukaomba ukaomba na kuomboleza, Mungu sintatenda tena dhambi, nisamehe, lakini hujafunga, anasema you are wasting time. Your toba is not complete. Please. Toba matatu: lia, omboleza, funga. Ndio toba iko hapo. Kwa sasa pale ambacho Mungu anakitazama kwa bidii, ambacho ni kigumu katika vyo vitatu, ni kufunga, sio kuomba na kuomboleza. Kufunga, kuacha kula ndio kugumu sasa. Yeah. Tunarudi kule kule. Kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, kwa kuwa Kristo alifunga, nasi tujivike nia hiyo hiyo ya kuteswa katika miili yetu, yani ya kufunga. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili wake, yani yeye aliye mfungaji, huyo ndio kaachana na dhambi. Wapendwa, I'm telling you this what it means. Please be rest assured about it. Narudia kwamba somo la leo linasema hivi: kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana, na ugumu wenyewe, ndugu yangu mpendwa, umekalia pale katika kufunga. Katika kufunga. Haya, Zaburi 50 mstari wa 5. Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: "Gather for me saints, those who have made covenant to me with the sacrifice." Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Sasa hapa tunataka tuwe wazi, dhabihu ni nini? Katika mafundisho yangu nimeeleza repeatedly kama Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Dhabihu nini? Wakristo wengi hawajui dhabihu ni nini. Wako Wakristo wengi, naposema Wakristo, wale waliojitosa sasa, sema watumishi, wachungaji na maaskofu, bado hawajui kwamba dhabihu ni nini na ina kazi gani. Lakini katika Rumi 12:1 iko wazi, itoweni miili yenu iwe dhabihu. Kwa hiyo unapoeleza dhabihu ni nini, usipotaja mwili ni mwongo. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ni mwili uliotolewa. Sasa utautoa mwili kwa vipi mbele za Mungu? Ni kwa kufunga, wapendwa. Ndipo ulikuwa na bonge la mwili unautoa, wakati utu wenu wa nje unachakaa, ndipo wa ndani, haleluya, was black and white, black and white. Ha? Tunazungumza kwa habari ya kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana, na ugumu ni dhabihu ambao wengine wamegairi hata kujua maana yake. Wanasema dhabihu ni fedha. Waongo vibaya kuliko maelezo, na wanapotosha wenzao vibaya kuliko maelezo. Na kuna wengi, Mungu anisamehe kusema hili, kwamba wameanzisha huduma kwa lengo la kuwapata watu waandamie kifedha. Kwa hiyo kila neno kaibia kichungulia pamoja na dhabihu, wanasema dhabihu ni fedha. That's wrong, wrong and indeed very wrong. Sasa dhabihu ni kufunga. Sasa kazi ya dhabihu ni nini? Kazi kubwa ya kufunga ni nini? Why do we need to fast? Kwa nini tunahitaji kufunga, wapendwa? Sababu kubwa za kufunga ziko tatu. Vivyo hivyo kuna aina kuu tatu za dhabihu, aina kuu tatu za ufungaji. Aina ya kwanza, tunafunga ili tutoke mwilini tuingie rohoni. Kwa lugha nyingine, tuvue mwili wa kale tuvae mwili mpya. Mwili wa kale ni mnene, mwili mpya ni mwembamba, kwa sababu ya ufungaji. Na Roho Mtakatifu hakai ndani ya mwili ulionenepeshwa kwa ulafi, bali ukaa ndani ya mwili mwembamba uliokondeana kwa mifungo. Pale Daniel 2:11. Daniel 2:11 asema wazi, yule mfalme yuko anaambia wale wachawi Wakaldayo na wanajibu, ha, nikumbusheni ndoto yangu na mniambie maana yake. Hebu tuambie ndoto. Nasema nikumbusheni, nimesahau. Unafahamu mfalme, hakuna mtu anayeweza kukumbusha ndoto akwambie na maana. Labda tuambie ndoto ndio tukuambie maana. Akasema hapana, nikiwaambia ndoto mnaweza mkatunga maana, lakini mkiniambia, mkinikumbusha ndoto, hata maana mtakao niambia nitaiamini. Ndipo wakawa wazi, Roho wa Mungu si Mungu kwa jinsi gani mimi sielewi. Akawa wazi, akawaambia, wakamwambia mfalme, mfalme anasema hakuna mwanadamu duniani ambaye anaweza kulifanya hilo neno, akukumbushe ndoto yako na kuambia maana yake, hakuna, isipokuwa miungu watakatifu, yani roho watakatifu, roho saba watakatifu ambao hawana kikao pamoja na wenye mwili kama sisi. Kwa lugha nyingine, wale roho watakatifu, miungu mitakatifu, Wana kikao pamoja na wasio na mwili, wafungaji ambao utu wa kale ule wamekwisha kuuvua, wamevaa mwili msulubiwa. Anasema tuuvue utu wa kale, tuvae utu mpya. Na watakatifu hatukiwaona kwa maono ni wembamba warefu, na wakivaa nguo zao na mikanda inapendeza kama nini. Nataka nikwambie somo, kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Kwani ugumu uko wapi? Ambapo hata Yesu akasema wengi watataka kuishi maisha matakatifu lakini hawataweza. Ugumu uko wapi? Ni dhabihu. Ni kufunga. Na dhabihu au kufunga ndio kubeba msalaba. Jitwike msalaba yake, funga. Tena ile funga ambayo hutaacha, ndio maana ya kujitwika. Unatembea na msalaba katika maisha yako. Unafunga bila kuacha. Inaitwa dhabihu idumuyo. Dhabihu idumuyo hata milele. Funga idumuyo hata milele. Ebrania sura ya 5 mstari wa 10, sorry. Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Sasa wewe dhabihu yako moja idumuyo hata milele ikoje? Yaani funga yako idumuyo ikoje? Ile ambayo unafunga na mfungo, anasema mimi Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Kwa hiyo pattern ya kufunga ni katika siku 7 ufunge japo siku moja, na ukiweza ufunge zote 7. Kwa sababu wenzetu akina Paulo na ni kila siku hiyo. Na kufunga kwenyewe, acha chai asubuhi, acha ugali wa mchana, jioni shiriki, umefunga. Katika milo mitatu ya siku, acha milo miwili, kula mlo mmoja, umefunga. Kwa maana kufunga ni nini? Katika semi zetu ambazo nazo leo ni wazi. Wana asubuhi wanasema break the fast. Wanaposema break the fast, na maana kwamba you had the fast. The whole night you have not been eating. Usiku wote ulikuwa huli. Na sasa kumekucha, nasema break the fast. Kwa hiyo kufunga, don't break the fast. Kwa hiyo jinsi ambavyo huta break the fast from the morning, umefunga. Saa 3 umefunga, saa 6 umefunga, saa 7 umefunga, mpaka saa 12. Hiyo ndio ambayo Mungu anaipenda zaidi, ndugu zangu. Kwa hiyo kufunga is simply not to break the fast. Bas, don't break the fast. You break the fast, you are no longer in fasting. Na anasema when you are in fasting, napokuwa you are in fasting, hakika by that action alone you are literally a saint. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Gather my saints who have made a covenant in sacrifice with me. Who has made a covenant with me by sacrifice. Who have made a covenant with me by sacrifice, by fasting. Kwa hiyo pale ndiyo kwamba utakatifu, msingi wa utakatifu ni dhabihu, ni msalaba. Msalaba ni dhabihu idumuyo hata milele, ni mfungo udumuo. Sasa mtakatifu ngazi ya chini kabisa anafunga siku moja kwa juma, ndio mtakatifu mdogo kuliko wote, ambaye afunge hata siku moja sio mtakatifu kabisa. Out. Out. Kwa hiyo mtakatifu anaanza, nikusanyeni wacha Mungu wangu okoje waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Na ndio pale inasindikiza, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndio hata ibada zenu zitakuwa na maana. Vinginevyo kama mjatoa mwili kuwa dhabihu, ninyi sio watakatifu, kwa ibada haina maana, kwa maana mtakuwa sio watakatifu. That's simple. Eh? Kwa hiyo utakatifu umejikita katika ufungaji na funga ile idumuyo hata milele. Sasa wachanga kabisa siku moja kwa juma. Kama unafunga siku moja tu kwa juma, ni Mkristo uko rohoni, ni mcha Mungu, ni mtakatifu mdogo ngazi ya chini kabisa kuliko ngazi zote. Anayefunga siku mbili kwa juma kama Farisayo bado ni mtakatifu mdogo. Tena sikiliza, utakatifu ambao Mungu haridhiki nao kwa mtu ambaye amekaa muda mrefu kagoma kukua kiroho, kawa dwarf katika ngazi ya mifungo miwili kwa juma kati ya mifungo inayotarajiwa 7. Kwa hiyo Wakristo ambao wanaishi katika maisha ya Kristo kwa muda mrefu, wachungaji, maaskofu, mashemasi, wazee wa makanisa na wengine wamekaa muda mrefu, wamekaa kanisani miaka, lakini bado wanafunga kasiku kamoja au siku tuwili kwa juma. Ni Mafarisayo. Mimi ni Farisayo, nafunga mara mbili kwa juma. Yesu anasema haki zenu zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo hakuna mbingu. Mathayo 5:20. Mathayo 5:20. Na Farisayo anasema kwamba mimi ni Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Luka 18 mstari wa ngapi pale? Wa 12 kama sijakosea. Tuangalie pale 11 na 12, soma pale. Kwa hiyo Farisayo by definition, kwa maelezo ya ufasaha, Farisayo ni Mkristo ambaye yuko katika ngazi ya uchungaji au uaskofu na bado anafunga kichanga. Kufunga kichanga ni siku moja kwa juma mpaka siku mbili kwa juma. Mungu anasema wewe ni mchanga wakati unapaswa kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Farisayo ni mtu ambaye ni dwarf au ni mtu ambaye amedumaa kiroho. Hakui. Kwa sababu kukua ni kufunga. Mara moja, anayeanza kabisa mchanga, mara moja kwa juma is okay? Mbili kwa juma, okay? Sasa akue, usigomee hapo. Ukigomea hapo hakuna mbingu. Hapa kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Nini? Ni kufunga. Nafunga ambayo Mungu anasema standard umzidi Farisayo. Siku tatu kwa juma ndio standard pattern of fasting. Ukifika pale, umetoka ua wa ndani umeingia ndani ya hema takatifu. Hema takatifu ukiwa ndani na wewe ni mtakatifu. Na hema ya patakatifu, patakatifu, ukifika pale ambapo basi utakuwa ni mtakatifu sana. Sasa twende sasa. Wanaoingia katika hema ni wale ambao wanafunga kati ya siku tatu, hema takatifu, siku tatu mpaka siku tano kwa siku, ndio katika hema takatifu. Na wanaofunga siku sita mpaka siku zote saba kwa juma ndio wako katika hema ya patakatifu, patakatifu, ndio watakatifu sana. Nasema hivi, kuishi maisha matakatifu ni kugumu kweli kweli na sio mchezo. Let nobody cheat you, my brother and my sister. Honestly, I'm trying to be very frank to you. Hii ni kutokana na uzoefu wangu mimi na Roho Mtakatifu, ambaye kwa kweli nikisema amenifundisha kidogo nitakuwa mwongo sana. Au nikisema kweli Roho Mtakatifu amejifunua mimi kwa uchache sana, nitakuwa mwongo sana. Roho Mtakatifu anajifunua kwangu, ananena na mimi kwa ndoto na maono, literally daily. Literally daily. And I'm telling you. Mpaka mara nyingine namuonea huruma kwa sababu mambo mengine ananionya, ikipita miezi mitatu minne nakuta kama anataka kurudia. Ananipa maono ya kuambia unataka kurudia ile tena. Hii Mungu nisaidie. Nakwenda. Mara nyingine mpaka miezi 6 nakwenda kulirudia ile ambayo alikatazaga kule. Wimbo hizo Mungu nisamehe. Yaani kwa kweli Mungu ni wa huruma jamani, Mungu ni wa huruma jamani, Mungu ni wa huruma jamani, Mungu ni wa huruma. Lord. Saidie, saidie, saidie sana. Kusamehe mzee, kwa kweli Mungu hachoki kusamehe jamani. Lakini ukiacha tu kumsikia Roho Mtakatifu anakuacha. Ndio maana Yesu anasema atakaye mkufuru Baba na Mwana huyo asiogope sana, lakini atakaye mkufuru Roho Mtakatifu unatisha. Ni pale pale Roho Mtakatifu kwamba haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa katika maneno ya mwana wa Mungu. Ameomba sana na amesoma sana Biblia na ameielewa sana, lakini bado yale maneno hata kiyajua haitiki. Unarudia pale Mithali 29:19. Ndio anasema pasipo maono, pasipo Roho Mtakatifu. Maana ndoto na maono ni kazi ya Roho Mtakatifu. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo ni kwa maono tu ya Roho Mtakatifu ndipo utakapojizuia. Kwa lugha nyingine, wokovu uko hivi: Mungu kamtuma mwana wake Yesu Kristo Atuletee wokovu kwa njia ya neno la Mungu. Baba, neno ulionipa nimewapa, wamesadiki na kuamini kwamba hakika ndio ulionituma, na wamepokea, kwa maana wamejua kwamba ni wewe uliyenituma. Wamepokea. Pale Yohana 17 mstari wa 8. Wapendwa, sasa Mungu baada ya kuona vile wamepokea neno, akawa nasubiri kwamba walitende neno, waliishi neno. Akashtuka. Haitoshi watumwa hao wa dhambi kuonywa kwa maneno tu haya, kwa maana wameyajua lakini bado wameshindwa kuyashika. Wamejua japo wayajue, wameshindwa kuitika. Sasa nifanye ni mtume Roho Mtakatifu kwa ndoto na maono, akawa anawashtua. Unapotenda unaolijua, sema mbona unalijua unatenda, acha upuuzi. Unarudi njiani. Haya, unakwenda vizuri, unakwenda unafika mahali fulani na unalijua, unakuta kwamba unatenda kinyume ile neno. Anakuja, mbona umetenda kinyume neno? Unashtuka, unaenda. Ndio safari ya mbinguni ndivyo mpendwa. Kwa hiyo nataka nikwambieni, be rest assured, naamini kwamba wasioamini ndoto na maono bado hajaiona njia ya mbinguni. No, no and no way to heaven. Mimi ndimi njia, ni Roho Mtakatifu, kweli, mwana na uzima. Baba, maombi. Uzima ni maombi ya dhabihu mbele za Baba. Kweli ni neno la dhabihu la Mungu Mwana, na njia ni ufunuo wa Roho Mtakatifu wa dhabihu mbele za Roho Mtakatifu. Kwa vipi? Afungaye siku moja ana roho moja tu katika zile roho saba za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ana uwezo wa roho moja tu kuongozwa naye. Roho sita haziko naye. Anayefunga siku mbili ana roho wawili tu, roho maarifa na roho wa uweza. Anayefunga siku moja ana roho moja tu wa maarifa. Anayefunga siku mbili ana roho maarifa na roho uweza, ndio wanaomuongoza. Lakini roho wengine watano hana. Anayefunga siku tatu ana roho tatu wanaomuongoza, maarifa, uweza na Bwana. Wengine hawana, wengine hana. Anayefunga siku nne ana roho nne tu wanaomuongoza, roho maarifa, uweza, Bwana na hekima. Wengine hana. Anayefunga siku tano ana roho tano tu wanaomuongoza, wengine hana. Ana roho maarifa, roho uweza, roho Bwana, roho hekima na roho ufahamu. Anayefunga siku sita kwa juma ana roho sita anaomuongoza, hana roho moja. Yaani ana roho maarifa, roho wa uweza, roho Bwana, roho hekima, roho ufahamu na roho ushauri. Anayefunga siku zote saba kwa juma, zote saba kwa juma, ana roho zote saba kwa juma. Ana roho maarifa, haleluya. Roho wa uweza, haleluya. Roho Bwana, haleluya. Roho hekima, haleluya. Roho ufahamu, haleluya. Roho ushauri, haleluya. Na roho kumcha Bwana, haleluya. Yesu anaongozwa na roho zote saba. Somo la leo, kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana, yani ni kufunga sana. And I'm telling you, my brothers and sisters, naona nisiwe na maneno mengi yasije yakawachosha. Hapa tulipofika tuyatafakari haya. Kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Hata Yesu akasema wengi watataka. Watataka ni watataka kufunga, hawataweza. Sasa tafadhali usimwambie Mungu, mimi kufunga siwezi. Siwezi. Alafu nafurahi unaondoka, bwana kufunga bwana siwezi. Tena na vidonda vya tumbo na peptic ulcer, nikifunga vinanisumbua vidonda vya tumbo. Ukacheka cheka, Mungu, mimi nina vidonda vya tumbo. Ukacheka, unadhani kwamba ndio umepona. Rafiki yangu, vitakupeleka jehanamu hivi vidonda vya tumbo. Nataka nikwambie, Mungu anasema pasipo mimi hamwezi lolote. Kwa hiyo mwambie Mungu, Mungu nataka kufunga lakini siwezi, niwezeshe e Bwana. Hapo nenda kalale. Atakuja through visions and dreams, kwa ndoto na maono. Atakuelekeza vizuri. Kwa nini atakuja kwa ndoto na maono? Kwa sababu hili neno unalijua sana, lakini bado unashindwa kulitendea kazi. Haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa sababu hata akiyafahamu hataitika. Utaitikaje? Anakuja kwa ndoto na maono. Kwa ndio maana swala la Roho Mtakatifu is primary important. Primary important. Please, please, the Holy Spirit through visions and dreams, by the Son of God, through the Word of God, and the Father through prayers of sacrifice. I'm telling you, Father in heaven, prayer of sacrifice.
Son in heaven, the Word in sacrifice. And the Holy Spirit in heaven means revelations, visions and dreams in sacrifice. Vyote lazima component ya kufunga iwepo. Kwa dhabihu ndio jibu la mambo yote, na dhabihu ni msalaba. Ina maana msalaba ni jibu la mambo yote, na msalaba ni kufunga. Kwa hiyo kufunga ni jibu la mambo yote. Dhabihu jibu la mambo yote, msalaba jibu la mambo yote, kufunga ni jibu la mambo yote. Ndugu yangu mpendwa, I think why don't we end up here today? Kwani tusiishie hapa leo wapendwa, kwamba kuishi maisha matakatifu ni kugumu sana. Tutajua kuendeleza huko mbeleni. Nisije nikazungumza maneno mengi sana alafu kachoka kusikiliza ukaenda kwenye kazi zako. Tulia, sikiliza, na hapa tunakuishi. Tunaisha hapa. Mungu abariki sana na wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.